Dozen Selection.
Huenda mpaka leo Juma Mohamed Mchopanga bado anasubiri jibu lake huku muda ukiwa unazidi kwenda. Huenda swali alilouliza ni tata sana kiasi kwamba watu wanaumiza vichwa kuweza kujua ni kipi bora kati ya jua ama mvua. Au ni kwa sababu kila mmoja anategemea kitu kimojawapo kuweza kupata mafanikio katika maisha yake? Basi mimi nikuulize tena kwa niaba ya Jimo. Eti kati ya jua na mvua unapenda nini? Kuna maswali mengi ambayo majibu yake yamekuwa ni tata sana na migongano tofauti kiasi kwamba watu wamekuwa wakiumiza vichwa kujibu. Kwa mfano, kati ya mapenzi na pesa ni kipi kinaendesha watu duniani kwa sasa? Najua kila mmoja ana jibu lake, ila ni kutokana na kipi kinamuumiza kichwa kwa sasa. Kuna yule ambaye ana pesa nyingi lakini kwenye swala la mapenzi ana division 0. Ila kuna huyu katulia zake Mburahati Madoto kwenye sekta ya mapenzi humhadithi chochote kikawa kipya kwake. Hapa ukiuliza swali hili sahau kuhusu majibu yanayofanana. Sogea karibu yangu kisha sahau kuhusu maswali yatakayokuumiza kichwa chako. Nataka nikufumbue macho yako alafu mtazame mwamba kutokea katika mji uliotoa wasanii wengi wa muziki wa bendi ambao walitikisa, wanaendelea kutikisa Kongo na hata duniani kwa ujumla. Hapa nitakutajia baba ya muziki wa Kongo Pepe Kalle. Lakini si huyo tu, yupo Koffi Antoine Olomide, Papa Wemba, Awilo Longomba, bila kumsahau Fally Ipupa, na hawa wote wametikisa Kongo na dunia kwa ujumla kwa muziki wao mzuri. Huu ni mji wa Kinshasa, ndio mji mkubwa wa demokrasia ya Kongo, mji ambao umetoa nyota wengi wa mchezo wa mpira wa miguu. Na hapa na kusogezea mtoto wa Henry Joseph pamoja na Janet Mubingu ambaye ni Yannick Litombo Bangala, MVP wa msimu uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sio bahati mbaya kukusogezea jina la mwamba huyu, kwani upo ubishani mwingi ambao ulibuka tu pale mwamba huyu alipotua. Sio bahati mbaya kukusogezea jina la mwamba huyu, kwani upo ubishani mwingi ambao ulibuka pale tu mwamba huyu alipotua ndani ya kikosi cha wananchi kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani. Maswali kama hayo ya mwanzo yaliuliza: ni ipi sehemu sahihi ya Bangala ambayo anaonekana kufanya vizuri uwanjani? Je, ni beki wa kati? Ni kiungo wa ulinzi? Ila maswali yote yalijibiwa na yeye mwenyewe akiwa uwanjani. Bangala ni bidhaa iliyokamilika, yani superb. Ni aina ya wachezaji ambao watakupa kila kitu uwanjani na kwa muda sahihi, huku akikupa burudani ya nafsi. Hautoboreka kumuona Bangala kiwanjani, ila utafurahia kwani ni super talent. Bangala amepita kwenye vilabu kadhaa barani Afrika vikiwemo DC Motema Pembe, AS Vita pamoja na FAR Rabat, na sasa yupo na wananchi wa Jangwani Young Africans. Unaweza kuita karata dume kwa wananchi kwani amewarejesha kwenye mstari wananchi kwa kazi yake iliyotukuka. Sasa ukiulizwa tena kipi bora kati ya mvua na jua utachagua nini? Au mapenzi na pesa utasimama wapi? Au uje kwenye soka tufurahie miguu iliyobarikiwa na Mungu? Makala hii imeandaliwa na Mkemia na kusomwa kwako na Witness Flavian.